Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Ni wakati mwingine tena leo nimeamua kuja mbele ya kamera na lengo ni moja tu, kukuonesha jambo fulani la kustaajabisha, jambo la ajabu. Nyuma yangu naona huku, huu ni msitu. Huu ni msitu wa mizimu. Kwa hiyo naweza nikasema na kukaribisha kwenye msitu wa mizimu ama mzimuni. Na kwa nini leo mimi binafsi nimeamua kuja kwenye msitu huu? Lengo langu niweze kushuhudia live. Nimekuwa nikisikia kwamba sehemu fulani kuna msitu wa mizimu. Sasa nimeamua nifunge safari mimi mwenyewe nije kushuhudia kwa macho yangu huo msitu wa mizimu. Je, nitashuhudia mizimu? Nitaweza kuongea nayo live ama ni kitu gani kitaweza kutokea? Sasa kwanza nataka ushuhudie bango namna ambavyo limeandikwa. Hapa kuna ukaribisho. Mtu yoyote ambaye anatokea huku ni lazima akaribishe kwamba karibu katika falme za mizimu wa Afrika. Na huu ni ukaribisho. Mtu yoyote ambaye utafanikiwa kuja hapa unakaribishwa kwenye falme za muzimu wa Afrika. Yes, kameramani waoneshe vizuri namna ya ukaribisho unavyoonekana. Alafu baada ya hapo tunafunga safari moja kwa moja kuelekea kwenye msitu wa muzimu. Na siko peke yangu, niliona kuingia peke yangu kwenye msitu wa mizimu ni kama inastaajabisha fulani. Nikasema lazima niende na mwenyeji wangu. Mwenyeji wangu ningependa uje tukiwa tunaelekea kwenye msitu wa mizimu, uweze kuongea mawili matatu, lakini pia uweze kutupa utambulisho. Kwema dokta?
Kwema, habari za majukumu.
Habari ni njema bwana. Uko vizuri?
Pole kwa kupambana.
Si nimepambana sana kufika hapa, lakini nilikuwa na uoga mkubwa.
Ulikuwa na uoga mkubwa kwa sababu gani?
Msitu wa mzimu.
Mzimu ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ondoa shaka.
Okay.
Mzimu ni viumbe kama sisi binadamu tu.
Kwa niwe na amani kwenye msitu wa mizimu.
Kuwa na amani. Naam, kama ulivyoweza kupasua mawimbi kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kwenye mzimu huu ni almost kama kilomita 186 mpaka kufika hapa. Kwa hiyo umejitahidi, hongera sana. Kwa hiyo hutakiwi kurudi nyuma. Naam.
Sawa basi twende. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huu msitu unatawaliwa na mizimu?
Huu msitu ni msitu ambao unatawaliwa na mizimu. Naam, kama ambavyo unavyofahamu. Ni eneo ambalo tumelitenga rasmi kwa ajili ya kuweza kufanikisha huduma zinazohusiana na mizimu. Ndo kubwa zaidi ambalo tumelifanya kwa faida ya Wanaafrika na Watanzania kwa ujumla.
Okay.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo mimi huku nitashuhudia mizimu live.
Ukihitaji kuweza kushuhudia live, utashuhudia live. Ukihitaji kuweza kuishia kwenye mazingira ya nje tu kushuhudia vya nje, pia utashuhudia vya nje.
Okay.
Kwa hiyo hilo ni hitaji lako wewe.
Hivi ni watu wa namna gani ambao wanakuja huku mara nyingi? Maana mimi binafsi nimekuwa na uoga fulani. Sasa nataka kujua, je, ni wanawake au ni wanaume ambao wana ujasiri wa kuja sehemu kama hii?
Watu ambao wana ujasiri wa kuja sehemu kama hizi, hakuna, haijalishi ni jinsia gani, wanawake, wanaume, kikubwa tu awe na ujasiri. Akiwa na ujasiri, uwezekano wa wewe kuweza kufika hapa na kushuhudia vilivyopo ni mdogo sana. Kwa hiyo jukumu lake yeye ni kuhakikisha tu anakuwa ni jasiri. Anapokuwa jasiri basi anafaidi. Maana unaona hata viongozi wa kiserikali wengine anaweza hata siku za weekend anatoka na familia yake kwa ajili ya kuja kuangalia. Ingawa hawaingii ndani, wanaishia nje, lakini anakuwa ameridhika katika nafsi yake.
Kwa hiyo kuna ambao wanaishia nje, wanaogopa kuingia ndani.
Wanaogopa kuingia kwenye vyumba vile husika ambavyo ndimo ambamo mizimu ilimo. Kwa hiyo wanaishia tu hapa nje kutizama maudhui ya nje, basi wanaridhika. Halikadhalika hata kama ni kupiga picha, kwa sababu tunaruhusu kupiga picha hata kama ni nje, lakini kule ndani kwenye vyumba vya mizimu yenyewe haturuhusu mtu kuingia kupiga picha. Yani la ionekane, labda pengine mtu ana changamoto zake za kimaradhi au uchumi na kadhalika, ndo tunaingia nayo kwa tena kwa utaratibu maalum. Naam.
Mimi nafikiri twende tukaangalie, je, yaliyomo yamo, Tutashuhudia mizimu?
Naam. Sawa.
Itatupokea vipi? Hivi mizimu inapokea watu?
Mizimu inapokea watu, isipokuwa hilo ni hitaji lako pia. Ukitaka wakupokee watakupokea, ukitaka wasikupokee pia inawezekana. Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe unahitaji nini.
Okay.
Naam.
Yes, mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba leo tunaenda kwenye msitu wa mizimu na tayari tumefika, na hapo naviona ni sehemu ya kuingilia kwenye msitu wa mizimu na tuko na mwenyeji wetu. Sasa nimeanza kuwa na hofu kidogo, je, nitashuhudia mizimu? Itanifanya nini? Itanipokea vipi? Lakini sifahamu, pengine dokta anajua hivi nitapokelewa vipi na mizimu.
Kwa sababu kama unavyosikia kuna ngoma hapo zinaendelea hapo saizi.
Nasikia.
Walioko walikuwa wanaogopa kama wewe, lakini saizi wamezoea. Naamini hata wewe ukiingia utazoea hivyo hivyo.
Kwa hiyo ndani ni watu wengi.
Unapokelewa na ngoma kama hivyo kwanza.
Okay. Mtazamaji, twende tukashuhudie, hebu tuongoze tukashuhudie mizimu. Jamani, leo tunakwenda kushuhudia mizimu na tunaingia rasmi kwenye lango la misitu ya mizimu. Mtazamaji, hebu kameramani onesha mandhari yote jinsi ambavyo kunaonekana. Hebu onesha. Mtazamaji, nafikiri unashuhudia. Hivi ndivyo mandhari yanaonekana. Hivi ndivyo mandhari yanaonekana. Hivi ndivyo mandhari yanaonekana. Twende mwenyeji wetu. Hivi ndivyo mandhari yanaonekana. Rararara. Naona kuna tai, kuna mtu anapigana
Kuna
na simba.
naam, huyo ni mlinzi kama unavyoona. Ni alama ya mlinzi. Kawaida ya sehemu kama hizi huwezi ukakosa kuwa na ulinzi.
Okay.
Kuna ulinzi wa ubaya wa kiroho na ubaya wa kimwili pia. Kwa hiyo lazima vitu kama hivi viwepo. Naam.
Kameramani waoneshe namna ambavyo kunaonekana juu. Naona wameandika karibu katika kitovu cha mzimu wa Afrika. Juu kabisa ni Mkali Malela Herbalist Clinic Limited. Naona upande wa kulia kuna picha ya Dr. Riziki Mkali Malela, juu kuna bendera ya Tanzania, lakini kushoto kwangu kuna bendera ya Kenya na kuna mtu anaonekana, dokta atatutambulisha.
Ariari.
Dr. Liani.
Huyu anaitwa Dr. Ariari, ni mwenyekiti wa chama cha waganga katika taifa la Kenya.
Okay.
Naam.
Sawa, na hapa karibu mzimuni. Kameramani waoneshe vizuri, karibu mzimuni, na kibuyu kinaonekana. Kibuyu kina nini hiki?
Hicho kibuyu ni alama mojawapo ya tiba asili na tiba mbadala.
Okay.
Naam.
Okay. Sawa, tukaribishe maana hatuwezi kufungua mlango.
Haya, karibuni. Nafikiri tayari umeshakaribishwa na neno lenyewe.
Aha, kwa neno tayari imenikaribisha.
Neno tayari limeshakukaribisha hapo. Kwa hiyo mimi ni kutekeleza tu kama namna hii.
Okay. Okay. Kana, onesha muonekano kameramani. Onesha muonekano. Hebu njoo washuti kidogo watu wale. Tuone hapa ni mzimuni. Onesha vizuri muonekano. Zeni urudi kwetu tupate utambulisho. Haya, rudi kwetu tupate utambulisho kutoka kwa Dr. Riziki Mkali Malela. Yes, doctor.
Naam.
Naona vitu vingi sana hapa. Lakini kwa kuanzia naona kama kuna hizi ni fufu la kichwa cha mtu ili Dr. Riziki. Hebu njoo tuoneshe vizuri.
Of course kwa muonekano unaweza ukaona kama ni fuvu la mtu.
Kameramani njoo tuoneshe fuvu.
Katika hali ya kawaida ni muonekano wa
Kaa upande ule kule kameramani.
fuvu la mtu kama ambavyo unavyoliona, na si fuvu, mafuvu.
Okay.
Naam. Ni muonekano wa fuvu la mtu.
Ako huu ni muonekano wa fuvu la mtu.
Ni muonekano wa fuvu la mtu, lakini si katika uhalisia wa fuvu halisi original.
Sio fuvu.
Isipokuwa ni miongoni mwa alama za sehemu kama hizi za matambiko, ni kawaida katika upande huo.
Okay.
Naam.
Hebu kaa upande unaweza ukaligusa, ukalishika ili tuone kama ni jambo la kawaida.
Kama hivi. Kwa ni jambo la kawaida ambalo linagusika, na hata wewe ukiamua kugusa unaweza ukagusa tu na
Haina madhara. Hey, mtazamaji, na mimi nimeshika fuvu bwana. Siwezi kupata madhara.
Madhara harina, ila isipokuwa kwa njia nyingine ya mlango wa nyuma tunaweza tukasema kwamba unavyoona hivi unaweza ukaona kama ni picha, lakini tukiingia katika undani zaidi wa shughuli tunazozifanya hizi zina nafsi. Yaani ni umbo la fuvu, lakini ni umbo ambalo lina nafsi tayari. Naam.
Umbo lina nafsi.
Lina nafsi tayari.
Kwa hiyo sio mtu, ni fuvu tu.
Ni fuvu tu. Naam.
I see. Mtazamaji, nafikiri unasikia miziki kwa mbali. Hebu shoot kidogo kwa mbali tu waone namna ambavyo burudani zinaendelea. Na kwa nini watu wote wamevaa nguo nyeusi?
Tafsiri ya kuvaa nguo nyeusi, kwanza kama unavyofahamu Huu ni mzimu wa Afrika. Mzimu sehemu maalum ya kufanyia matambiko upande wa mzimu wa Afrika. Waafrika wengi alama yetu ni nyeusi. Waafrika tulio wengi alama yetu ni rangi nyeusi. Kwa hiyo tumeamua kushare idea hii ya rangi nyeusi kuthaminisha Uafrika wetu. Naam, au kutambulisha Uafrika wetu pia.
Kwa hiyo hao wote wamekuja kwenye mizimu.
Hawa wote hawa unaowaona hawa wamehudhuria katika hafla hii ya uzinduzi wa eneo hili la kufanyia matambiko hapa Mzimuni. Naam.
Sawa, kameramani njoo, kuna vitu vingi sana nataka Dr. Riziki atuoneshe. Yes, naona kitu kingine pale Dr. Riziki, tusogee hivi.
Naam.
Hivi ni mimi natakiwa nione au wewe ndio unilete kwamba njoo uone hiki, njoo uone hiki?
Wewe kama utakapo, yani popote utakapohitaji kufika kwa ajili ya kuona nitakupeleka. Hilo ni hitaji lako wewe.
Okay.
Sasa kama endapo umehitaji nataka nione kitu fulani nitakupeleka, utaona pasina shaka yoyote.
Okay. Sawa. Ni kitu gani hiki dokta? Mbona kama sielewi?
Wapi?
Hii sielewi. Yaani sielewi vizuri.
Hii ni alama miongoni mwa alama. Hazina utofauti sana kama alama ambazo tumetoka kuziona huko nje za mtu aliye juu ya kitanzi ambaye kajitundika, lakini pia hii ni miongoni mwa alama kama alama hizo ambazo tumetoka nazo nje. Hii ni alama ya mzee wa umri mrefu sana ambao mwanzo huko ni wazee wetu ambao tayari walishaaga dunia kwa kipindi kirefu, walikuwa katika maudhui haya haya kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hii picha unayoiona hapa ni kiashiria cha tambiko. Tambiko limeasisiwa na wazee wetu wa zamani. Haya matambiko yote tunayoyafanya haya yameasisiwa na wazee wetu wa zamani. Kwa hiyo na sisi kwa kuwakumbuka lazima tutengeneze taswira za kizamani walizokuwa nazo na tamaduni zao walizokuwa nazo.
Mbona kama mzimu hivi?
Ni mzimu huyu, ana sura mbili. Lakini ukimtizama kwa haraka haraka unapata picha ya mzee. Lakini ukimtazama kwa mara nyingine unampeleka kwenye mzimu kama ambavyo wewe umempeleka.
Ana nafsi.
Nafsi pia ipo hapa. Ukitaka kuamini katika upande wa nafsi, pika ugali wako halafu weka hapa.
Kwa hiyo
Asubuhi amka. Umenielewa vizuri? Pika ugali wako, kama umekula labda umebaki, wewe weka tu hapa huo ugali wako chini, sio kwenye sahani, weka tu chini. Alafu amka asubuhi kama utaukuta.
kwa maana hiyo nataka uniambie Dr. Riziki, nafsi ipo hapa, chakula anakula.
Anakula vizuri, sio anakula, wanakula. Sijui umenielewa?
Dokta, sikuelewi.
Sio anakula, wanakula. Kama utakuwa tayari wa kuingia kwenye vyumba vile ukashuhudia vilivyomo, tutaingia ukashuhudie vilivyomo.
Kameramani, hebu waoneshe vizuri. Dr. Riziki anasema pika ugali weka hapo chini, ukiamka asubuhi haupo. Kwa hiyo mnaweza vipi kuishi na hivi vitu? Sasa unaweza vipi Dr. Riziki?
Tunaweza kuishi na hivi vitu, na hivi vitu si katika ubaya, isipokuwa tunaishi navyo kwa lengo la kuweza kutatua changamoto za walimwengu, wana Afrika wanaokabiliwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo vitu kama hivi kwa sasa unaweza ukaona kama vile ni kitu cha hatari sana, lakini vitu kama hivi kwa enzi za mababu zetu vilikuwa ni vitu vya kawaida sana. Umenielewa vizuri? Zamani ulikuwa ukiweka hapa chungu chako, sawa? Kipindi cha mababu zetu ukiweka chungu hapa ukakichinjia mbuzi kile chungu kuomba mvua, mvua lazima inyeshe siku hiyo. Sijui umeelewa? Kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanywa na mababu zetu kipindi hicho cha nyuma ambacho kwa sasa kwa dhamira yangu mimi kama Dr. Riziki nimeona kuna kila sababu ya kukirudisha kimoja kimoja, kujua uthamani sasa wa tamaduni zetu za Kiafrika barani Afrika ni jinsi gani zilivyokuwa na faida kwetu, kwa sababu tumeziaso kwa muda mrefu, tumezitupa kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo na imani kwamba kama tutasimama imara kuzirudisha, tutazirudisha.
Anashikika huyo.
Anashikika vizuri tu.
Na unaweza kuongea naye.
Kuongea naye, hata wewe pia unaweza ukaongea naye endapo kama utahitaji.
Kameramani, rudi nyuma kidogo ili aonekane vizuri.
Unaweza ukaongea naye pia.
Kwa hiyo mimi nikitaka kuongea naye naongea naye.
Ukitaka kuongea unaongea naye, tunampa tu kafara lake hapa vizuri, anashiba, then unaongea naye. Kushika unaweza ukamshika tu pasina shaka yoyote kama hivi. Kuna huyu na kuna mwingine yule kule, tutafika utaona.
Kwa hapo anajua kwamba tupo karibu naye.
Hapa najua kama tuko karibu na yeye. Naam.
Akasiriki.
Sasa inategemea, kama ukija kwa ubaya lazima kukasirikie, na kama utakuja katika njia ya heri tu pia haina shida. Naam.
Sawa. Naona kuna mabundi ya pia, nafsi ipo kwenye mabundi.
Hizi zote unazoziona hizi, hapo kuna bundi, kuna bundi. Yaani kila unachokiona hapa lazima kiwe na nafsi. Naam. Yaani hatujaweka tu kitu alafu kwa ajili ya kujifurahisha. Ni vitu ambavyo vina uhalisia kweli. Naam, na ni eneo ambalo tayari limepandwa kila kitu chenye viashirio vya wale watu wenye changamoto mbalimbali zenye makosa, mfano wezi, mfano vitu vingine, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo vipo kwa ajili ya kuweza kukabiliana na changamoto kama hizo. Naam.
Kameramani, hem njoo ukae upande huu uoneshe view nzima ya huko. Dr. Riziki,
Naam.
naona nikiangalia view ya hapa naona vitu vingi sana ni naendelea kustaajabu.
Naam.
Naona kuna sehemu hiyo ina maji
Hapa pia tukija kutizama, hii ni sehemu ya maji.
Okay.
Sehemu hii ya maji kazi yake kubwa kwa wale ambao wana mapepo, wana majini wa kimila wale. Anapokuwa na jini wake wa kimila, au mizimu ya kimila ambao itikadi yao ni maji, basi anapokuwa anaitwa yule mzimu analetwa hapa kwenye swimming, anaingizwa humu, yani yule jini anaingia humu. Mtu anakuwa ameshapandisha majini yake kama ni marohani au majini wa baharini, basi wanaletwa hapa kwa ajili ya kuweza kuoga hapa.
Majini anaoga.
Kwa hiyo anaingia humu kama mtu ambaye tayari kaishapandisha, ana rohani wake kichwani. Muda huo anaingia humu kwa ajili ya kuweza kufanya taratibu hizo za kuoga. Wakati anaoga, pengine taratibu za burudani zinaendelea huko kama ngoma hizo ulizokuwa unazisikia. Mfano hapo tunafanya maandalizi, kuna baadhi ya watu ambao wanatakiwa kuja kufanyiwa josho hapa. Anakuwa kapandisha, lakini anaingia moja kwa moja anakoga mpaka anamaliza.
Leo tutaona mizimu.
Ukitaka tunaona.
Sawa, mzimu wa Bakola. Pale naona kuna mzimu wa Bakola, inamaanisha kwamba mle ndani au?
Hapana, mzimu wa bakora ni miongoni mwa mizimu ambayo iko imepandikizwa katika ardhi hii. Naam. Na kazi yake kubwa ni kuweza kuadhibu mfumo wa bakora. Yaani bakora ni fimbo. Kwa hiyo tumepandikiza mzimu wa bakora hapa kwa ajili ya changamoto za waharibifu. Naam.
Sawa. Endelea kutuonesha.
Karibu.
Kameramani, kaa kule mbele ili uweze kutuchukua vizuri. Utuchukue vizuri tuweze kuona. Naona hapa ni naona kama kuna, tuoneshe ni kitu gani hiki. Tuambie.
Hapa pia kama jinsi unavyopaona hapa, maudhui haya unayoyaona hapo ni sehemu ambapo huwa tunaweka moto wetu hapo. Tunakoka moto kwa ajili ya kuweza kukaa usiku. Sawa? Moto unakokwa hapo wa kutosha, na hawa waliokaa pembeni hawa unawaona kuna bibi, babu, bibi, babu. Hii ni picha halisi ambayo wazee wetu wa zamani walikuwa wakipenda kukaa sehemu kama hizi. Wanakoka moto kama hivi kisha wanakaa sehemu kama hizi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo tumeona tuwe na kila alama, tutembee kwenye nyayo za wazee wetu zamani walizokuwa wakizitumia. Naam, kwa hiyo hizi zote hizi unazoziona hizi ni mifano za wazee wetu wa zamani walizokuwa wakizitumia. Na hawa wote hawa usiwaone namna hii, tunarudi kule kule, kila kiumbe kina nafsi hapa.
Usiniambie na hivi vina nafsi.
Nikwambie kila kiumbe unachokiona kina nafsi.
Okay.
Naam.
Chumba namba 3, mzimu wa falme nyeupe. Nini maana yake? Tukae hapa mbele. Na huko ndani siingii maana nimechungulia naona kama sielewi.
Huku ndani umeambiwa kwamba chumba namba 3 ni chumba cha mzimu wa Falme Nyeupe.
Tukae namna hii.
Ni chumba cha mizimu Falme Nyeupe.
Ya falme nyeupe.
Tafsiri yake, sehemu hii imetengwa special kwa ajili ya kufanyia matambiko wenzetu. Mfano ninapozungumzia wenzetu, kuna wazungu, kuna Waarabu, kuna Wahindi, kuna Wachina, yani zile falme nyeupe, watu wenye asili nyeupe ndio wanafanyia matambiko yao humu ndani.
Watu wenye asili nyeupe.
Kwa hiyo ukiingia huku ndani utakuta kuna alama za watu hao ambazo mara nyingi hufanya matambiko sehemu kama hizo. Naam.
Kamera inaruhusiwa huko?
Kamera huko ndani hairuhusiwi. Yaani huko anaingia mtu rasmi mwenye hitaji.
Naam.
Sawa.
Unaweza kusababisha kioo kikavunjika cha kamera bure ukaanza kunidai.
Sawa, na nitakudai kule tunaona kuna mzimu ule pale.
Sitaki kudaiwa.
Ule umesema na ule mzimu wenye nafsi ule.
Ule kule. Naam, ni mzimu wenye nafsi.
Na huku
Lakini huku pia tukija ni yale yale pia, huu ni mzimu wenye nafsi. Ni yale yale ya kule. Naam, ndo ambayo tunayakuta hapa leo tena.
upi ni wa kiume na upi wa kike?
Wa kiume ule kule, lakini huu pia ni wa kike.
Huyu bibi.
Huyu ni bibi, yule babu.
Tukae hapa.
Naam.
Huyu bibi.
Huyu ni bibi. Naam. Kwa kuna mzimu wa kike na mzimu wa kiume. Naam.
Sawa. Naruhusiwa kumshika.
Unamshika tu
Nikiomba kitu hapa,
pasina shaka.
unaniruhusu niombe kitu?
Unataka kuomba nini?
Mimi nataka utajiri.
Unataka utajiri?
Yes.
Utajiri mpaka uingie kwenye vyumba mle ndani.
Utajiri?
Mpaka uingie ndani ya vyumba, huwezi kuombea nje hapa.
Okay.
Naam. Kwa hiyo mpaka uingie huko ndani kwenye vyumba ukaonane na watu wahusika wenyewe huko. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida na ni mambo ambayo yanawezekana kwa 100% endapo kama utaweza kuweka upuuzi nyuma, ukaweza kutanguliza userious, ni kila jambo linawezekana kwa njia hiyo. Naam.
Sawa, kameramani, hebu muoneshe vizuri chini mpaka juu huu mzimu wa bibi. Mzimu wa bibi pia huu nao una nafsi.
Kila kiumbe unachokiona hapa kina nafsi. Ukitaka kuweza kufahamu vizuri, wewe tu nije nikulete hapa siku yenyewe kwenye shughuli hii, nikuweke hapa ulale hapa, alafu vitakavyotokea usiku tutahadisiana asubuhi.
Silali hapa bwana.
Unalala kama unakuwa hauna utayari wa kulala ujue huna shida, lakini kama una shida lazima ulale. Naam.
Okay, sawa, tuendelee kutembea tuone chumba namba 1, omba hitaji lako utemini. Utemini. Tukae hapa. Tuwe tupo utemini kweli kweli.
Naam.
Hii ina tafsiri gani?
Omba hitaji lako utemini. Hii ni sehemu ambayo imemilikiwa na farume za Kitemi. Ni sehemu ambayo imemilikiwa na farume za Kitemi. Ukifuatilia hata kihistoria, watemi wengi, machifu. Tafsiri ya utemi ni machifu. Kwa hiyo ukifuatilia sana historia ya machifu zamani walikuwa ni wenye asili ya uganga. Yaani chifu unakuta yuko kwenye asili ya uganga. Kwa hiyo sasa tukaona kwamba kuna kila sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaweka alama zao hivi zipate kuweza kuonekana kama hivi. Hizi ni tafsiri za machifu za uganga. Kwa hiyo hizi zote hizi ni alama mojawapo.
Okay.
Kwa hiyo humu ukiingia utakutana na farume za mizimu ya machifu kipindi hicho. Walikuwa wanaombaje katika upande wa mafanikio yao. Picha nzima unaipata ukiwa humo ndani. Naam.
I see. Sawa, kwa hiyo hapa nyeusi, sehemu zote nyeusi, pale nyeupe, kumbe ni kwa ajili ya watu wa nje pale.
Hiyo ni kwa ajili ya watu wa nje.
Okay.
Naam.
Sawa. Hapa pia kuna nafsi.
Wapi?
Hapa.
Hapa pia nafsi zipo kama unavyoona. Nafikiri unaona kuna kila alama za hao wanaocheza ngoma. Kuna mpigaji, kuna mpiga nyanga, lakini kuna wawili wanacheza.
Okay.
Kwa hiyo hali halisi iko namna hiyo.
Sawa. Ni nini hiki?
Ni kibuyu kama unavyokiona, lakini kina dawa hapo ambazo tulikuwa tunazitumia kufanyia matambiko.
Mpaka muda huu kina dawa.
Kina dawa na zimeandaliwa kwa ajili, kwa sababu kuna watu wanatakiwa kuweza kuingia vyumbani kwa ajili ya kuweza kufanya matambiko kwa baadhi ya watu wenye changamoto zao za kimaradhi. Naam.
Sawa. Tuendelee. Naona pale kuna ufalme mkubwa. Mtazamaji wa Mbengo TV, bwana, usiku umetukutia hapa hapa Mzimuni. Sasa sijui nitalala au silali, lakini majira ya usiku bado tunaendelea kuangalia mazingira na tunaendelea kutambulishwa namna ambavyo kwenye msitu wa Mzimu ama Mzimuni namna palivyo. Dokta, naona usiku umeingia.
Usiku umekuwa mrefu kidogo.
Okay.
Naam.
Naona hapa kuna ishara ya kwamba kutwanga vitu kwenye kutwanga chakula, kutwanga mpunga, mchele, sijui nini. Naona hivi. Hii inaashiria nini?
Hii ni picha mojawapo au ni nembo mojawapo ambayo mara nyingi ilikuwa ikitumika na wazee wetu waliotangulia au wazee wetu walioacha miili. Kwa sasa tunasema nafsi. Kwa tunajaribu kuweza kutembea kwenye nyayo za wazee wetu, kuwaenzi wazee wetu, kuenzi mizimu zetu za zamani katika upande wa tiba zetu za asili kama ambavyo unavyoona hapa. Katika tiba asili mpaka sasa hivi hizi dawa tunazoziandaa hizi mara nyingi huwa zinahusisha kinu, zinahusisha ungo, zinahusisha michi pia katika upande wa kuziandaa. Kwa hiyo tukaona si vibaya sasa, kuna kila sababu ya kuweza kuandaa alama inayotumika katika upande wa maandalizi ya dawa zetu tunazoweza kuziandaa, kama ambavyo wazee wetu zamani walivyokuwa wakitumia njia hii kuweza kuandaa madawa, lakini tukaona hapana, kuna kila sababu ya kuweza kuwaenzi sasa kwa alama zaidi. Naam.
Sawa. Kwa hiyo huu ni ungo anapepeta.
Huu ni ungo anapepeta, ni mara baada ya kuwa tayari dawa zimewiva kule
Kwa sio mpunga tena, ni dawa.
au sababu kinu kinatwanga vitu, twanga dawa, lakini pia kinatwanga chakula. Kwa hiyo rasmi hapa, kwa sababu ni sehemu ya tiba, viashirio moja kwa moja kwamba wanatwanga dawa na huyu anaandaa dawa. Naam.
Sawa. Kwa nini vimewekwa hapa hivi?
Tumeweka hapa kwa sababu ndo sehemu mojawapo tumeona kwamba inafaa
Kukaa mzimuni.
kukawa.
Mzimuni, yani kwa nini mzimuni kumekuwa na ishara hii?
Inshallah mzimuni ni kawaida, ni miongoni mwa alama za matambiko. Kwa hiyo sehemu za matambiko ni mzimuni. Matambiko ni nini? Matambiko ni maombi. Maombi, mzimu ni nini? Mzimu ni nafsi. Hizi ni miongoni mwa nafsi pia. Naam.
Sawa. Hizi nyumba ni kwa ajili ya nini? Mulika vizuri.
Nyumba hizi tunarudi kule kule kwamba wazee wetu zamani walikuwa na nyumba kama hizi, nyumba ambazo walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kuishi. Lakini kwa sasa sisi pia hizi nyumba tunazitumia kwa ajili ya kuishi pia, kama unavyoona hiki ni chumba na hiki ni chumba. Kwa hiyo tunavitumia kwa ajili ya kuweza kuishi. Na wanaoishi hapa ni wale ambao wapo hapa kwa ajili ya kuweza kutizamia eneo hili la mzimu, lakini pia kwa wale ambao wanaletwa kwa ajili ya kuja kufanya maombi yao. Anapofikishwa eneo kama hili lazima atambike na lazima alale kwenye hizi nyumba. Ndio taratibu na masharti yaliyoweza kupangwa. Kwa hiyo akitoka mahali popote pa kona ya dunia hii akaja hapa kwenye ardhi hii kwa lengo la kuweza kufanya matambiko, ni lazima aweze kulala katika nyumba hizi, kuwaenzi wazee wetu kwamba walikuwa wakiishi katika nyumba hizi, walikuwa wakilala katika nyumba hizi. Kwa hiyo kila alama ambayo inastahiki tunayo hapa. Naam.
Vipi tunaweza tukashuhudia kinachokuja nini?
Hizo ni taratibu za burudani zinazoendelea, ni taratibu za burudani zinazoendelea upande wa jadi, upande wa marohania ni moja ya shughuli au vionjo, moja ya shughuli au vionjo vinavyotumika kuweza kufanya maandalizi haya ya ufunguzi wa hili eneo. Kwa hiyo hii zote ni burudani na ni watu ambao tayari wapo kwenye taratibu za maandalizi ya kuweza kufungua kama hivi. Naam.
Sawa, ngoja tusikilize mziki afu tunaendelea. Kaa mbele yake. Kimbia mbele. Hiyo taa itaanguka. Rudi nyuma. Mimi nakuonesha huku. Ah, tayari turudi. Rudi nyuma. Turudi kwa dokta. Turudi kwa dokta. Turudi kwa dokta. Dokta, ni kitu gani kinachofanyika hapa?
Naam. Hapa kama nilivyotangulia kuweza kuzungumza, ni moja ya burudani ambayo inatumbuiza katika shughuli hii tunayoweza kuifanya, lakini yule ambaye unayemuona hapo ni tayari ni miongoni mwa mwa watu ambao tayari rohani wake yuko kichwani. Yani hapo kapandisha hajitambui, sio yeye, ni rohani wake ambaye yuko kichwani tayari kapanda na katoka kwenye lile bwawa ambalo nilikwambia lililoandaliwa hapo special kwa ajili ya kuoga. Kama unavyomtizama hapo, kama umemtizama vizuri, nguo zote zimeroa tayari, alikuwa ameshaingia mle na tayari kaoga, katoka na maji kwa ajili ya kuweza kunyefia kwenye nyumba hizi. Anazunguka eneo hili, tafsiri yake anaenda kuweka mazingira sawa ya farume hii kulingana na uzoefu aliokuwa nao. Naam.
Kwa hiyo pale sio yeye bali ni rohani ambaye anafanya.
Hapo sio yeye, ni rohani. Na anapoondoka rohani huyo, basi hata hali ya kimwili wake unakuwa ni wa kawaida kabisa, yani unakuwa sio wa kawaida kabisa katika hali halisi. Lazima aonekane amechoka sana na hali yake inakuwa ni dhohari.
Kuna mtu haelewi maana ya rohani, pengine anahisi ni mzimu, labda mzimu wake ndio unafanya hivyo au
Rohani ni majini, ni majini wa heri.
majini.
Naam, ndo tunaita marohania.
Kwa pale anayerusha vile vitu ni jini, sio yeye.
Ni jini, sio yeye. Isipokuwa ni jini anatumia mwili wa huyo kiumbe. Naam, ni kiumbe. Jini unajua ni nafsi pia. Umeona? Ni kitu ambacho hakionekani kwa macho ya kawaida physical, Ni nafsi. Kwa hiyo ile nafsi inatumia mwili ule kutenda hayo unayoyaona hapo saizi. Naam.
Na kwani jini akijitokeza kwenye mwili wa mtu anachukua muda gani kuondoka?
Akijitokeza kwenye mwili wa mtu inategemea na amekuja na jambo gani. Pengine anaweza akajitokeza kwa ajili la kaona jambo la hatari, labda anakuambia kwamba katika safari kutuchukulia, anaweza kaja ukawa hujielewi muda huo, akawa anatumia mwili wako, mnyumbuliko wako, mdomo wako kuzungumza na mtoto wako kwamba huyu anataka kuondoka kwenda mahali fulani, labda Dar es Salaam. Dar es Salaam safari yake ya leo sio nzuri, hatakiwi kwenda. Kwa hiyo jukumu lako wewe ni kutekeleza lile ambalo ameelezwa mwanao. Baada ya yule pepo kuondoka, I mean rohani huyo kuondoka, si utabaki wewe, mwanao atakueleza yaliyozungumzika. Kwa hiyo jukumu lako ni kutekeleza lile ambalo limezungumzwa tu, na endapo ukipinga lolote linaweza likakutokea huko unakokwenda.
Usimlaumu mtu.
Usimlaumu mtu.
I see, mzimuni kuna mambo.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukikaa unajifunza vingi sana.
Okay, watazamaji vipi, mnaoneje mzimuni? Kuna mambo si eti? Sawa. Kuna kitu kingine nimekiona kwa mbali nikastaajabu, nikasema ni kitu gani? Twende nikuoneshe kitu nilichokiona. Naona kuna skeleton, fuvu. Hili ni fuvu la kuanzia juu mpaka chini, inaonekana kama fuvu la mtoto. Hii iko vipi?
Hii kweli ni skeleton fuvu la mtoto mdogo. Ni miongoni mwa alama za matambiko, kwa sababu kwenye ulimwengu wa dunia Mwenyezi Mungu hakupanga kwamba umri rasmi kwamba ukifika umri wa miaka 60 lazima ufe.
Okay.
Kuna wanaokufa wanatoka tumboni wameshakufa. Kuna wanaokufa, kuna wanaozaliwa akifika tu wiki anakufa. Kuna wanaofika miaka 7 wanakufa. Kwa hiyo hapa tumecheza na kila lika pia katika upande wa maandalizi ya mzimu huu. Na ndio maana unaona kuna skeleton ya mtoto pale, kuna skeleton ya mtu mzima.
Twende kwenye mtu mzima.
Kwa hiyo kama jinsi unavyoona hapa, hii ni skeleton ya mtu mzima. Ni huyu.
Okay.
Naam.
Hii skeleton ya mtu mzima.
Ya mtu mzima.
Okay.
Lakini skeleton hii ukienda kutizama kwa umakini ndani, tayari kuna nyuki mle ndani ambao tayari wameshajenga kule ndani.
Naona.
Ehe. Kwa hiyo ukisogea vibaya lolote linaweza likatokea.
Kuna vitu ya pole.
Unatakiwa uwe mpole. Kwa hiyo ni mandhari hayo, na ufafanuzi wake nafikiri ni kama ule pale ambao tumetoka kuongea hapo.
Okay.
Naam.
Sasa kuna nyumba nyingi sana za asili naziona hapa. Nyumba nyingi sana ni za asili. Ni lengo ni kwamba watu wakija wakae kwenye hizi sehemu au pengine na mizimu ipo kwenye hizi sehemu.
Hapana, tafsiri ya kuweza kuandaa nyumba hizi za matambiko nyingi, sababu ikumbukwe kwamba nyumba hizi zipo, tumezijenga kwa wingi kwa sababu matambiko yaliyoko ulimwenguni haswa katika bara la Afrika, makabila tulionayo ni mengi sana, na karibu 65% ya makabila tuliyokuwa nayo katika bara hili la Afrika mara nyingi wanatumia nyumba kama hizi za duara.
Kameramani waoneshe.
Kwa hiyo tumezijenga kwa wingi ili turahisishie kuweza kufanikisha zoezi letu la matambiko kulingana na lugha fulani au kabila fulani. Naam.
Mbona kuna kaniki nyeusi? Sorry.
Kaniki nyeusi ni kwa ajili ya kuweza tu kutengeneza uimara na uistiri, pia muonekano. Naam.
Kwa hakuna manyanga.
Hakuna manyanga yoyote.
Kwa humu ndani hamna mzimu ya kawaida. Zenye mizimu ni zile zingine.
Mizimu ni zile zingine ambazo umeona zimeandikwa chumba namba 1, namba 2, namba 3, lakini huku hakuna chochote ndani.
Okay.
Naam.
Sawa. Bado tupo hapa kwenye Falme za Mizimu na nimekuonesha vitu vingi sana mtazamaji wa video hii, vitu vingi nimekuonesha ambavyo ni vya kustaajabisha, lakini hapa tumekuja sehemu ambayo kuna ufalme. Nataka Dr. Riziki utuambie vizuri tunachokiona ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Kinachoonekana hapa ni miongoni mwa alama za falme za matambiko, na kama unavyoona huyu ni sokwe. Ni sokwe kwa muonekano wa macho, lakini pia ni sokwe ambaye ndani yake kuna nafsi. Ukiangalia pale juu kavaa kofia. Kofia hiyo ni kiashirio cha falme. Lakini pia tukaona si vibaya kwa sababu tumecheza na tabaka tatu zote. Kuna binadamu, kuna mnyama na kuna ndege. Kama ulivyoona kule tulivyoingia kule kuna igo wale. Wako pale ambao wako pale maeneo yale, kiashirio kwamba tumechukua kila idara. Kila idara tumechukua. Watoto, watu wazima, wanyama pamoja na ndege. Ni miongoni mwa alama walizokuwa wakiishi nazo wazee wetu kipindi cha nyuma. Tukaona kuna kila sababu ya kuweza kupandikiza sasa katika eneo hili la mzimu alama kama hizi ambazo walizokuwa wakiishi nazo wazee wetu kipindi cha mpito na ambazo mpaka sasa bado zipo tunazienzi. Naam.
Kuna nafsi humu
Nafsi ipo. Nafsi ipo. Kama nilivyotangulia kuweza kukwambia, fanya tu majaribio. Kula chakula chako, bakisha, weka hapo. Asubuhi amka.
aliwa.
Pasina shaka. Naam.
Kwa nini ukutumia labda pengine muonekano wa binadamu wa kawaida na ukamvalisha ufalme? Kwa nini uliamua kumtumia sokwe?
Muonekano wa binadamu wa kawaida tayari umeshaandaliwa. Ndio maana nikamwambia tumecheza katika kila tabaka. Tumecheza kwa wanyama, tumecheza kwa ndege, tumecheza kwa binadamu. Iko hivyo.
Sawa, nafikiri tusonge zaidi.
Asante, karibu.
Sasa kameramani, ungekaa mbele. Nataka tuone upande wa mbele. Kaa mbele kabisa. Kaa mbele, kaa mbele. Kaa mbele. Sogea nyuma zaidi. Sogea nyuma zaidi. Okay, unaweza ukatoa kidogo watoto.
Pisheni kidogo hapo.
Toa kidogo. Mtazamaji, nafikiri unashuhudia hiki kinachoonekana mbele yangu. Na Dr. Riziki atatuambia zaidi, je, hiki ni nini? Ng'ombe sio ng'ombe, mtu sio mtu, ana mikono mbele na mikono nyuma. Hiki ni kitu gani Dr. Riziki?
Hii ni miongoni ya alama, lakini huyu ambaye anaonekana hapa ni jini, tunaita ni alama ya jini bedui au kivuli cha jini bedui.
Sogea.
Jini bedui ni jini ambaye ana miraba, ni jini mwenye miraba minne.
Kaa hapa mimi nikae.
Wapi?
Yes. Jini bedui.
Jini bedui ni jini ambaye tayari ni jini ambaye ana miraba minne. Naam. Kwa hiyo huyu kama unavyoona ni kivuli au ni maudhui ya jini bedui ambavyo alivyo. Jini bedui ana miraba minne. Kuna jini bedui wa miraba minne miwili, kuna jini bedui wa miraba sita, kuna jini bedui wa miraba minne. Kwa hiyo huyu unayemuona hapa ni jini bedui wa miraba minne. Kwa nini tunasema ni wa miraba minne? Ukitizama kwa umakini ana mikono miwili mbele, lakini nyuma ya mgongo wake pia ana mikono miwili. Kwa hiyo tunasema ni jini bedui mwenye miraba minne ambaye sifa yake kubwa ni kuhakikisha kwamba una uwezo wa kumtuma mahali popote na akafanya tukio ambalo ni kubwa. Naam, kwa uwezo aliokuwa nao na nguvu alizokuwa nazo.
Kwa hiyo ni sehemu ya jini.
Ni sehemu ya jini.
Jini bedui ni mzuri kwani?
Jini bedui ni jini mzuri ukimtumia kwa uzuri, lakini ni jini mbaya ukimtumia kwa ubaya.
Mbona kama anatisha huko?
Of course anatisha, na jini yoyote mwenye sura mbili ya uzuri na ubaya lazima atishe tu. Kwa hiyo ni jambo la kawaida katika upande wa muonekano wa kutisha kwa jini huyu. Naam.
To move.
Lakini tukija hapa pia, kama unavyoona, huyu pia ni miongoni mwa alama za matambiko Ambapo kama jinsi unavyomuona huyu ni simba jike. Ni simba jike. Unaweza ukatizama namna gani tumetofautisha. Kule tumepita kuna sokwe dume. Hapa tukaja tukamchukua simba jike. Alama miongoni mwa alama za tambiko. Tukaona tuweke alama hii pia, lakini pia hivi vyote tunavyoviona hivi. Mfano hii, kuna hiyo, kuna ile pale sokwe. Hizi zote kuna watu wenye imani zao ambazo mara nyingi huabudu sehemu kama hizi. Kwa hiyo tumeweka pasina kuchagua matabaka ya mtu. Mpaka miti ipo. Sawa. Makaburi yapo kule nyuma kule.
Mmezika nini?
Unaelewa vizuri? Kilichozikwa mle si binadamu, isipokuwa ni mfano wa binadamu.
Okay.
Naam, kama ambavyo umeona pale ni mafuvu, lakini si fuvu halisi, isipokuwa ni mfano wa fuvu.
Mlichokizika kina uhai, kina nafsi, yani kwenye mambo ya imani.
Kina nafsi katika mambo ya imani. Naam. Yaani kilichozikwa pale kina nafsi katika mambo ya imani.
Okay.
Nafikiri kama utakuwa na muda tutakwenda, utaenda ukaone, ingawa usiku umekuwa ni mrefu, lakini kama utahitaji kuona utaenda ukaone. Ni makaburi tu ambayo yametengenezwa, yamewekwa katika design hiyo.
Ukiweka
Na kule chakula hakiwezi kulika kwa sababu zile ni tayari wanakuwa wameshaondoka kabisa wale.
chakula kaburini.
Yaani tafsiri yake maudhui yale ni muonekano ambao tayari watu wameshazikwa.
Okay.
Kwa pale ukiweka chakula utakikuta tu. Naam.
Sasa tumalize na hii nguvu ya asili. Ni nguvu gani ya asili ambayo inapatikana hapa?
Nguvu ya asili. Nguvu ya asili, unaona hapo katikati kuna kibuyu. Kibuyu ni miongoni mwa alama za mambo ya tiba za asili, tiba za kiganga. Umeona, ni miongoni mwa alama zao. Kama ulivyoona kule getini kule tulipokuwa tunaingia pale kwenye lile pazia lile, kuna pale kwenye lile pazia kuna pazia kubwa ambapo katikati kuna kibuyu. Kibuyu ni miongoni mwa alama ya uganga. Kwa hiyo kitendo cha kuweka hapa kibuyu, picha ya kibuyu na kuandika nguvu ya asili, madhumuni makubwa tunataka tuwahakikishie watu kwamba kwenye tiba zetu za asili kuna nguvu kiasi gani, mara baada ya wewe kutoka mzimuni na kuondokana na changamoto zako zote za kimaradhi na changamoto za kiuchumi pia. Naam.
Tukaone mizimu muda huu.
Ni sawa, twende. Alafu kuna chumba hatujakwenda kule. Tumeishia chumba namba 1, namba 3, kuna namba 2 pale hatujafika. Kwa ni vyema tukafika.
Mizimu haijaamka muda huu.
Endapo kama ukizitaka na mimi naziamsha tu. Oh, ukizihitaji naziamsha. Twende tukamalizie kule.
Unamuona bonge.
Mzee, nipe chumba bwana hiki.
Namuona unataka chumba?
Nishakizoea yani kama kwangu.
Umeona sasa wewe bwana hujazoea vyumba wewe.
Yaani kwangu kabisa. Si umeona safi kabisa. Natandika nikitoka safi.
Hebu mulika aone.
Wewe uogopi mizimu? Uogopi mizimu?
Umeona? Kama kwangu.
Hauogopi mizimu?
Umenekea na kitanda. Mizimu mimi siogopi kwa sababu ni rafiki zetu. Ni rafiki zetu, ndugu zetu, ndo tunaishi nao.
Kwa majini mizimu safi.
Kama kawaida kwa sababu hawanidhuru, ni wazuri.
Kumbe na mimi nitazoea.
Hata wewe ukikaa siku mbili siku tatu mbona utawazoea tu.
Nishazoea kabisa.
Utawazoea.
Ni siku ya tatu leo. Safi.
Siku ya ngapi?
Siku ya tatu. Siku ya tatu.
Hauogopi chochote.
Na nataka nikae hapa wiki nzima kwa sababu ni kushakuwa rafiki kwangu. Mpaka naona uvivu kurudi nilipotoka. Naam.
Na huyo mke wake kamkimbia huyo. Kwa hiyo kitendo cha kutoka hapa mke wake atarudi tu.
Kwa hapa mtu akija anarudi na upako.
Ni sehemu ambayo kuna upako huo unaozungumza. Ukitoka hapa kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Wewe subiri utaniambia. Atakupigia simu, si rafiki yako? Atakupigia simu.
Sawa basi.
Sasa
Kumbe kuna watu wanazoea.
watu wanazoea, ni ujasiri tu, watu wanazoea. Huyu ana siku tatu hapa. Ni miongoni mwa watu ambao walitangulia kuja kuendelea kuzoea mazingira kulingana na hiki tunachoweza kukifanya hiki.
Lakini mizimu ya hapa ni mipole eti.
Mizimu ni mipole, ni mipole, lakini ukikorofisha ni mikorofi.
Ya hapa ina asili ya upole.
Kwa hiyo inategemea umekujaje.
Kwa ukija hapa kuwa mpole.
Kuwa tu mpole, mtakwenda sawa.
Chumba namba 2, omba hitaji lako mzimu mkuu.
Hapa ndo mzimu mkuu.
Okay.
Ukisikia mzimu mkuu wa mababu, mabibi, kina Kurwa, kina Doto, kina Kashinde waliozaliwa kwa kutanguliza miguu hapa.
Okay.
Kwa hiyo kwa sisi wa Afrika chumba namba 1 kile kule cha falume zile, uchifu. Ukishatoka kule kutambika, Hatua yako ya pili ni kuja kutambika hapa na unamaliza hapa. Sawa?
Sasa
Utaomba hitaji lako, utakuja utaomba hitaji lako hapa, biashara umemaliza. Naam, utaonana na waliomo na kule pia utaonana na waliomo vile vile, na pia utapewa dawa za kutoka humu kwa ajili ya kuoga endapo kama una changamoto zozote za nuksi, mabalaa, laana, sijui vifungo na kadhalika, vyote unaviacha hapa. Unatoka ukiwa mpya kabisa.
mikosi yote tunaacha hapa.
Mikosi yote inabaki hapa. Lakini lazima upite humo, sio kuishia tu nje hivi kama tulivyo, lazima upite humo ndani na zitumike dawa zilizomo humo ndani kwa ajili ya kuweza kukupiga josho wewe. Naam.
Sawa. Unawaambia nini Watanzania ama watazamaji wa video hii kulingana na sehemu hii hapa, sehemu ya matambiko ya mizimu?
Ninachopenda kuweza kuambia Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla ni kwamba ni wakati sasa wa sisi kuweza kuamka na kuthamini na kutambua nguvu ya tiba zetu za asili tunazozifanya. Yaani huu ni wakati sasa wa kwenda kutambua dunia iko wapi. Tumeshapumbazwa katika kipindi kirefu sana, lakini huu ni wakati wa kuweza kuamka na kuweza kufahamu, kuelimika na mambo mengi sana. Lakini pia la pili ni waombe tu wa Tanzania na Wanaafrika ili kuweza kujua mambo mazito yaliyojificha katika sura ya dunia. Kuna channel ambayo tumewafungulia kwa sasa inaitwa Mkali Malela Herbalist Clinic TV. Ukiingia YouTube ukiandika tu Mkali Malela Herbalist Clinic, huko utakutana na siri zote za dunia.
Mambo ya vimbwanga, uchawi, nini?
Siri zote za dunia, na ukitaka huo unapata kila wakati zikufikie, ni kitendo cha kusubscribe tu. Ukisha subscribe, sijui ukishare huko, mnasema nyinyi kushare na kufanyaje na kucomment, unaenda kupata kila kitu kitakachoweza kuingia kule. Kwa hiyo nakushauri Mtanzania, Mwanaafrika, ukitaka, ukiwa na dhamira, silazimishi mtu, ukiwa na dhamira ya kutaka kuijua dunia ilivyo, namna gani dunia ilivyo umbwa, namna gani siri za dunia zilivyojificha, wewe ni kutembelea tu YouTube channel yangu ya Mkali Malela Herbalist Clinic TV. Utaenda ukakutane na masomo mbalimbali, pia na vimbwanga vingi vinavyohusiana na ulimwengu wa dunia katika siri zilizoweza kujificha. Naam, kwa hiyo sina mengi ya kuweza kuzungumza kwa leo, ni hayo.
Sawa. Unaniruhusu tumalize?
Mimi nakuruhusu tumalize, na nilisema unaweza kama una uwezo wa kutembelea kule makaburini tunaweza tukaenda, ingawa ni usiku saizi, ni almost saa 2. Tukitembea hapa ni kama dakika 5 tu tunakuwa tumeshafika. Lakini pia watambue kwamba hiki tunachokifanya si ushirikina. Naomba niwakumbushe hilo, tunachokifanya hiki si ushirikina wala sio uchawi wala sijui, nimeshapewa majina ya kila aina, mshirikina, mchawi, Freemason na kila kitu. Lakini mimi sijali, lazima uchapwe fimbo mahali popote unapofanya jambo la heri. Sio kwamba utasifiwa na wote. Wapo watakao kutukana, wapo watakao kufanyia lolote. Mfano mzuri nauona kwa rais wetu aliyotutangulia mbele zake, amefanya makubwa sana, lakini si kana kwamba wote walimpenda. Kuna baadhi yao walimbeza, walimtukana vya nguoni na kadhalika, vitu kama hivyo, lakini hakukata tamaa, aliamua kusimama na sisi wa Tanzania mpaka hapa tulipofikia leo. Kwa hiyo hata mimi sioni ajabu kutukanwa, kuitwa mchawi, Freemason na kadhalika. Nasimamia haki niliyopewa na Mwenyezi Mungu, na hiki ninachokifanya hiki mara nyingi huwa nafanya kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Ninapomleta mtu hapa kumtibia matatizo yake, changamoto zake, kwanza namtanguliza Mwenyezi Mungu anifungulie kila lililo la heri kwa dawa nitakazozishika kumtibu mgonjwa huyu akapate kuweza kupona, si kwa uwezo wangu, isipokuwa kwa mamlaka yake aliyoweza kunikabidhi na mimi kusaidia walimwengu. Na ndo maana kwenye huu mzimu umeuona huu, tukienda hapo nyuma hapo kupita kijumba hiki hapo nyuma hapo, hapo kuna msikiti ambao mimi nimeujenga. Ni msikiti wa asili, kama ni wa asili, sio wa gharama kubwa, na sitaki vitu vya gharama hapa mimi. Si kana kwamba sina uwezo wa kuweza kujenga vitu vya gharama, isipokuwa naenzi tamaduni zetu. Na ndio maana umeona maudhui ya sehemu kama hizi ziko hapa na watu wanapenda hata kuja kufanya utalii hapa. Kwa hiyo hata msikiti uliopo pale uliojengwa ni wa kawaida kabisa kama jinsi ambavyo unavyoziona hizi nyumba.
Umenielewa? Ni sehemu ya imamu ipo, sehemu ya wanawake ipo na sehemu ya wanaume ipo. Dhamira kuu ninapokuwa nimefika hapa mimi, kwa sababu kila jambo langu ninapolifanya namtanguliza Mwenyezi Mungu katika kulifanikisha, na Mwenyezi Mungu anajibu kweli kwa wakati. Na hapa hakuwahi kuniangusha Mwenyezi Mungu hata siku moja kwa kile ninachokifanya. Na ndio maana nikaona kuna kila sababu ya kuweza kujenga nyumba yake sasa. Ninapofika hapa kwa ajili ya kuweza kumleta mtu kwa ajili ya kufanya matambiko yoyote, kuna kila sababu ya mimi kabla sijafanya chochote kwanza niende nikaswali rakaa zangu mbili. Nikisha swali rakaa zangu mbili ndo narudi kuja kumfanyia tiba huyu mtu ambaye ameletwa hapa, aidha mwenye kuhitaji hitaji lake au mwenye maradhi. Umenielewa? Kwa hiyo lazima nitekeleze hilo, nisimamie msimamo wangu mimi ambao nauamini.
Okay.
Naam.
Miguu haijachoka?
Kuchoka kufanyaje?
Miguu haijachoka?
Haijachoka, tunaweza tukafika tu kwa sababu sio mbali, ni dakika 2 tu hapa. Tunavuka tu hii fence hapo tunafika.
Okay. Kwenye msikiti au makaburini?
Msikitini, msikiti hapa, makaburi yako pale kama mita ngapi? Kama mita 20 kutoka msikitini. Kwa hiyo sio mbali sana, tunaweza tukaenda.
Kameramani, twende makaburini.
Sawa.
Hauogopi?
Twende tu, sana tutanguliza mwenyeji.
Mbona kama mimi naogopa?
Tupo na mwenyeji. Tangulia, tangulia. Vile tupo na mwenyeji.
Ah.
Haina shida.
Okay. Dr. Riziki, bana mimi sitaki kwenda makaburini bana.
Hutaki kwenda makaburini.
Tuishie hapa tu. Mimi sitaki kwenda makaburini.
Haya, sasa nikuoneshe hata msikiti tu kama hutaki kwenda makaburini. Hiyo ni nyumba ya kulala, lakini ule pale ni msikiti. Hebu tusogee kidogo tu. Hapa na
Sasa huko sawa, lakini mambo ya makaburini ah.
ukisogea kidogo tunakwenda kuona huo msikiti. Makaburi yako kama umbali wa kama mita 20 tu kutoka hapo. Huu ni msikiti ambao tayari unakwenda kukamilika kama jinsi unavyouona hapa. Ni sehemu ambayo si ya kuswalia Dr. Riziki peke yake. Watu wote wananzengo waliozunguka eneo hili ambao ni Waislamu wanaruhusiwa kuweza kufika na kuswali maeneo haya kwa imani zao.
Okay.
Kwa hiyo si kwa ajili yangu tu peke yangu. Kama jinsi unavyoona ni msikiti wa asili kabisa. Hauna sijui maswala mengi bati sijui nini, lakini huu msikiti unavyouona huu hauvuji.
Okay.
Hauvuji hata robo, hata mvua ipige kiasi gani. Unaweza ukaona nyasi hizi lakini hauvuji hata robo. Sehemu ya kuswalia wanaume ni hapa. Tenki la kutilia huzu ni hilo tumeandaa, lakini ukija huku nyuma kwenye dirisha hili hapa la nyuma, hapa ni sehemu ya kuswalia wanawake.
Okay.
Lakini ukija huku kabisa huku mwisho huku ni sehemu ya imam. Hapo hapo ni sehemu ya kuswalia imam hapo.
Okay.
Umeona, kwa hiyo ni msikiti ambao unaonesha kabisa dhahiri kwamba kijumba hicho kwa pembeni ni sehemu ambayo wanasimama imam kwa ajili ya kuweza kuswalia au kuswalisha. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Kwa hiyo nafanya kazi kwa taratibu ambazo mimi nimejipangia na kumwamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ndio anayetuwezesha kuweza kufanya yote haya tunayoyafanya. Kwa hiyo ninachokifanya mimi si uchawi, si sijui Freemason kama watu wanavyohisi, na wala si nini shirki hizo wanazozizungumzia.
Sawa, Dr. Riziki, tumesimama muda mrefu. Mimi naomba tuishie hapa.
Naomba tuishie hapo, hata mimi
Ila kesho ndo tupeleke kwenye mizimu. Saizi usiku kwa uoga ni mwingi.
sawa, haina shida kwa sababu wewe upo na nimekwambia kwamba ukilala hapa utatoka hapa ukiwa mpya.
Ah.
Sasa nataka leo kesho nikuaminishe, ukilala hapa tu kesho nitakuaminisha hilo unalolitaka. Umemwona yule aliyolala siku 3? Atakupa majibu akifika Dar es Salaam kwa sababu si ni rafiki yako. Atakupa majibu tu.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, haya ni majira ya usiku. Tumeanza kipindi majira ya saa 12. Lakini hii ni saa 3 kasoro, stili bado tunazunguka tunazunguka. Ameniambia tuende kwenye makaburi tukashuhudie vitu kwenye makaburi, lakini binafsi nimekuwa muoga kwa usiku huu, nimeogopa jamani. Kwa hiyo tunasitisha kipindi mpaka kesho. Nafikiri kesho ndio tutaona vitu vingine, lakini kwa huu usiku inabidi mtuie lazi, tunaishia hapa. Dr. Riziki, una neno gani kwa Watanzania lakini pia watazamaji wote wa video za?
Neno kwa Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla, Mimi narudi pale pale kwamba tuthamini vya barani kwetu Afrika, tuvione kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinaponya na kuweza kuondosha changamoto ndogo ndogo za kimaradhi na kila kitu.
Utaanguka kameramani.
Tusiende kuaminishwa kwamba hiki tunachokifanya pengine ni ushirikina, tunachokwenda kukifanya pengine ni uchawi, pengine tunachokwenda kukifanya ni itikadi za Kifrimason, lakini waamini kabisa tunachokifanya ni tamaduni ambazo zilizokuwa zikifanywa na wazee wetu kipindi cha mpito, na sisi waganga ni miongoni mwa watu ambao wanachangia kwa kiasi kikubwa kuweza kuhifadhi na kutunza tamaduni zetu za Kiafrika barani Afrika kupitia alama kama hizi tunazozifanya leo. Naam.
Shukrani.
Asante sana.